Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo. Tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unaangazia maisha yako pamoja na Kristo popote ulimwenguni ulipo na unapotufuatilia. Na kabla ya mambo yote, ninaomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wetu kokote aliko ulimwenguni anakotusikiliza. Ninakuomba ye Bwana ukapate kufungua ufahamu wake, apate kuelewa ujumbe wa neno lako ambao tunaenda kuachilia sasa. Roho yako Mtakatifu avuvie kipindi hichi nguvu zake, ili kila anayekisikiliza asimsikie mtu ila akusikie wewe. Katika jina la Yesu, jina kuu lipitalo majina yote, ninaomba sasa e Bwana, nguvu zako zishuke na kumfunika huyo anayenisikiliza sasa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Msikilizaji wetu, na leo tuna somo jipya kabisa ambalo linahusu fahamu Mungu anavyofanya kazi pamoja na mtu. Kichwa cha somo kinasema fahamu Mungu anavyofanya kazi pamoja na mtu. Na tunaongozwa na neno la Mungu katika kichwa hichi cha somo, linatoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 28, mstari wa msisitizo, mstari wa msingi ni huo, Warumi 8:28. Anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Huo ndio mstari wetu wa msingi. Jambo la kwanza kabisa, Mungu akitaka kufanya kazi anakutumia wewe hapo ambaye unanisikiliza kama mtendaji au mtendakazi pamoja na yeye. Unaona pale anasema katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Sasa jambo la pili, fahamu kwamba Mungu anakupenda na ndio maana amekuchagua wewe. Unaona? Kwa hiyo katika kufanya kazi pia kuna upendo. Huwezi kufanya kazi na mtu ambaye humpendi. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13 anasema kwamba upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabali, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake wenyewe. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo kuna upendo. Kwa hiyo mpaka afanye kazi na wewe ni kwamba anakupenda jinsi ulivyo na anataka kukutumia jinsi ulivyo. Jambo la tatu, Mungu amesha kuchagua wewe. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 28b anasema hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Na ukisoma kitabu kile cha Warumi 8 mstari wa 29 anasema maana wale aliowachagua. Unaona pale? Kwa hiyo ili mpaka ufanye kazi naye maanake amesha kuchagua. Na katika kitabu kile cha Yohana sura 15 inaeleza sio nyinyi mliyenichagua mimi, bali mimi ndio niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo sasa hiyo ni misingi tunaweka sasa. Sasa jambo la nne la muhimu tena kulijua katika somo hili, Mungu amekuchagua wewe kiutendaji. Amekuchagua wewe kiutendaji. Kwa hiyo unapoona Mungu anakuchagua usifikiri ni kitu kidogo sana. Amekuchagua wewe kiutendaji ili afanye zile kazi anazotaka zifanyike kukupitia wewe. Sasa ukisoma kitabu cha Warumi 8:29 anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili, hao wanafananishwa na yeye. Hao wanafananishwa na yeye. Kwa hiyo ukishachaguliwa unapewa kufanana na Mungu. Ndivyo neno linavyotuambia, unapewa kufanana na Mungu. Sasa hatua ya pili anasema Mungu anajibu kile unachoona wewe. Mungu anajibu kile unachoona wewe. Sio Mungu anajibu kile unachoona wewe, sio unachoomba. Angalia katika kitabu kile cha Yeremia 1 mstari wa 12. Umeona nini? Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema ninaona ufito wa mlozi. Sema umeona vyema, maana naangalia neno nipate kulitimiza. Sasa hakumwambia unaona nini kwanza kabla hajamchagua. Lazima urudi kwenye Yeremia 1 mstari wa 4. Utaona kuitwa kwa Yeremia. Aliitwa akiwa mtoto. Na alivyoitwa akiwa mtoto, Mungu alizungumza naye kabisa, akamwambia kwamba useme wewe ni mtoto, kwa sababu nitakutuma kila mahali nitakapotaka kukutuma nitakutuma. Wewe nimekuita kama nabii wa mataifa. Maanake kuna mataifa ambayo atamtuma kwenye hayo mataifa. Lakini anavomtuma sasa, hamtumi tu yeye kama mtoto, anamtuma yeye akiwa ndani yake.
Ndio maana sasa watu hawasomi vizuri kwamba mwisho Mungu alisema kwamba Bwana akanigusa kinywa changu. Yeremia anasema, akasema, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kwa hiyo sasa maanake kama amelitia neno kinywani mwake, maanake ameingia ndani yake. Sasa akishaingia ndani yake, Yeremia hafanyi kazi mwenyewe tena, anafanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo hatua ya pili inayofuata, Mungu anataka uone. Mungu anajibu kile unachoona wewe sasa, sio kile unachoomba. Sasa msikilizaji, unajua ni lazima tuweke vizuri. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Mungu akitaka kujibu kitu ana tabia ya kujitazama na kujitimiza mwenyewe. Kwa mfano, neno ni Mungu. Mungu sio mwanadamu, Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo akiwa ndani ya mtu, mtu hawezi kusema uongo, aseme nimembeba Mungu. Hapana. Lazima usome Hesabu 23:19. Sema Mungu si mtu aseme uongo, au si mwanadamu aseme uongo au ajute. Kwa hiyo watu wanasema uongo, Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo sasa anasema kwamba unachoomba hawezi kukijibu kama hujakiona. Anajibu kile unachoona wewe, sio kile unachoomba. Kwa hiyo unaona anamwambia Yeremia, umeona vema, maana ni mimi naliangalia neno nipate kulitimiza. Unapoomba, omba sawasawa na Mungu anavyoona, sio unavyoona wewe. Ona kama Mungu, yani maanake ona uponyaji kwa mtu ambaye ni mgonjwa kabla ya kukemea ugonjwa. Shukuru kwa ajili ya uponyaji na huyo mtu atapokea uponyaji. Omba sawasawa na matokeo, usiombe sawasawa na vyanzo. Ombea matokeo kwamba Mungu alishatoa ahadi ya uponyaji. Kwa hiyo omba ile ahadi yake ya uponyaji idhihirike. Sasa kwa nini Mungu anajibu sawasawa na unavyoona na sio unavyoomba? Angalia tena Methali 23 mstari wa 7. Anasema maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama ndivyo alivyo, maana yake Mungu hawezi kumfanya tofauti na alivyo. Lazima afanye tofauti aonavyo kwanza, ndivyo ambadilishe. Kwa hiyo badilika kuona kwako, utabadilika maisha yako. Badilika kuona kwako, utabadilika maisha yako. Kwa hiyo maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiomba tofauti na anavyoona Mungu, huwezi kujibiwa. Lazima ukiona mgonjwa, wanadamu wanaona huyu mtu ni mgonjwa, lakini wewe uanze kuona kwamba ni mzima. Ukishaona hivyo anamponya, kwa sababu tayari Mungu anaona wewe. Mungu anaona ndani yako wewe mtumishi, anaona ndani yako kabla hajatokea kiutendaji nje. Mungu anaanzia ndani ndio anatoka nje. Haanzii nje alafu anaenda ndani, hapana, anaanzia ndani alafu anatoka nje. Kwa hiyo ukiomba tofauti na anavyoona Mungu, huwezi kujibiwa. Mungu ana tabia ya kujitazama na kujitimiza mwenyewe. Anajitazamaje? Anajitazama. Kwa mfano, unaombea mtu anaumwa sasa, maana wewe ni mtendakazi. Usiangalie ule ugonjwa, angalia uponyaji. Angalia yule mtu katika hatua ya kwamba ameshapona. Mungu ataangalia nini? Atajiangalia mwenyewe, sawasawa na Isaya 53. Atajiangalia pale kwenye Isaya 53 kwamba kwa kupigwa kwangu mimi yeye amepona. Kwa hiyo ataachilia uponyaji kwa kujitazama namna wewe mtumishi unavyomtazama, ndivyo inavyotokea. Lakini unapaswa kuona kwa macho ya rohoni mambo, sio macho ya mwili. Sasa unajua kuna macho ya ndani na kuna macho ya nje. Na ukisoma katika Waefeso ile sura ya kwanza utaona haya macho ya ndani, mstari wa 17 mpaka 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo kumbe moyo una macho. Hayo ndio macho ya ndani, macho ya ndani, macho ya moyo. Moyo una macho, mwili una macho. Hayo unayo, jinsi unavyoangalia vitu ni macho ya mwili. Lakini sasa kuna yeye anafanya kazi kwa macho ya ndani zaidi kuliko macho ya nje. Kwa hiyo sasa ukiwa unafanya kazi pamoja na Kristo, ni lazima ujifunze kutumia hayo macho ya ndani kuliko kutumia macho ya nje. Unaona, kwa mfano wewe ungeona Sauli sasa hivi, Sauli nje ni muuaji, lakini kwenye macho ya ndani ni chombo, ni chombo, ni chombo cha Mungu, lakini majira yalikuwa bado hayajafika. Sasa macho ya mwili yangekwambia huyu ni muuaji, muombee kufa. Lakini macho ya ndani yanasema kwamba hichi ni kinga kilichotolewa motoni, ni chombo cha Mungu, aliitwa tangu tumboni. Unapomwombea mtu ili Mungu amfungue, wewe unatakiwa uone kufunguliwa ndani yako kabla ya huyo mtu unayemwombea hajafunguka. Kasome Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 15. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua hayo yote kwa jinsi ya rohoni. Hiyo iko katika Wakorinto wa kwanza 2:15. Sasa kuna watu wengi wanaombea watu hawaponi. Wale watu wanaoombea wanasema kwamba huyu mtumishi hana nguvu. Sio kwamba mtumishi hana nguvu. Huyu mtumishi sio kwamba hana nguvu. Wewe unatakiwa uamini kwamba Mungu ameshakuponya. Sio mtumishi amebeba uponyaji, hapana.
Ni Mungu. Mungu ameshakuponya. Amini neno la Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa. Waamini watumishi wa Mungu, ndivyo utakavyodhibitika. Na ukishaamini hilo neno, neno litatokea. Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa aone mambo kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi ya mwili. Na kwa hiyo kama unaona kwa jinsi ya rohoni, unamwombea mtu mgonjwa, lazima uone kiroho huyo mtu ameshapona. Unamwombea mtu afunguliwe, lazima uone kiroho wewe kwanza Mungu ameshamfungua. Unamwombea mtu labda aweze kupata fedha, lazima uangalie neno lipi utakalolitazama ambalo litasababisha Mungu aweze kumbariki mtu huyo fedha, au hata kama ni ada au hata kama ni nini. Kwa hiyo lazima utaangalia fedha na dhahabu ni mali yangu, lazima utarudi kule kwenye Hagai, utaliangalia lile neno kwamba Mungu, hizo fedha zipo. Kwa hiyo wewe utaomba kwa kushukuru, sio kwa kuziapply fedha tena kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Lazima ujue kwamba Kristo alikuja kuchukua umaskini wetu. Yeye ili alikuja sisi tuwe matajiri. Alichukua umaskini wetu sisi tuwe matajiri, yeye awe maskini. Sasa lazima uende hivyo, ndio maana kufanya kazi pamoja na Mungu sasa. Lakini Mungu anatumia macho yako kujitambulisha kwenye kila eneo. Mungu anatumia nini? Mungu anatumia macho yako kujitambulisha kwenye kila eneo. Kwa hiyo ukisimama kwenye kazi au kwenye nafasi yako vizuri, Mungu atatumia macho yako wewe kujitambulisha. Kwa hiyo unaona anasema katika Habakuki 2:1, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo Mungu akianza kufanya kazi pamoja na wewe, ana tabia pia ya kukutazamisha mambo yaliyopo na mambo yajayo mahali, na hii haibadiliki milele. Anatumia macho yako ya ndani kukutazamisha. Anaweza kukutazamisha ukiwa, anaweza kukutazamisha mauti, anaweza kukutazamisha magonjwa yaliyopo, anaweza kukutazamisha hiki. Anapokutazamisha wewe sasa, jinsi unavyotazamishwa, maombi yanabadilisha hali zilizoko rohoni. Unaweza ukatumia maombi kubadilisha, unaweza kutumia maombi ya matamko kubadilisha vitu, unaweza kuvisemesha vitu vikabadilika kwa imani. Hapo nitatoa sehemu ya pili ya ili somo linalosema fahamu Mungu anavyofanya kazi pamoja na wewe. Fahamu Mungu anavyofanya kazi pamoja na wewe. Baba, asante kwa ajili ya msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza popote ulimwenguni alipo. Namweka mkononi mwako na ninafunika kipindi hichi kwa nguvu yako. Ninaomba Bwana kwa ajili ya wale bado hawajakupa maisha yao kama Bwana na Mwokozi, wanaposikia sauti hii Bwana, wakapate kukupatia maisha yao sasa, ili ukawafungue katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana wewe ni Mwokozi. Navunja roho ya jiwe na roho ya kutokuamini sasa. Nakemea mashaka na roho zote za hofu na misito yote ya kipepo. Ninavuruga na kuteketeza na kupiga kwa damu ya Yesu kila madhabahu za giza zinazozuia watu kujitoa na kumpa Yesu maisha yao sasa. Katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, naomba kila kinywa kikaseme ndio kwako Yesu, na shambulizi lolote la kusitasita ninalitowesha na kulisambaratisha katika Yesu Kristo. Kama haujaokoka na unatamani kufanya kazi pamoja na Mungu, Mungu ni roho, ni mtakatifu, anatumikiwa katika hali ya utakatifu. Rudia maneno haya ninayosema ili uokoke sasa na aanze kukutumia hapo sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante kwa kunipenda. Ninaomba kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, weka mbali dhambi zangu na uso wako. Asante kwa kuniokoa. Naomba sasa mlete Roho yako Mtakatifu achukue uongozi kwenye maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Amen. Baba, asante kwa kumfungua msikilizaji wetu popote alipo. Ulisema katika neno lako wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika wana. Mbingu zimesikia, mbingu zimeshuhudia ya kwamba umejizalia mtoto leo. Katika jina la Yesu, mpe neema ya kutembea katika wokovu. Mpe neema ya kuishinda dhambi na kuikataa dhambi. Na mfunika kwa nguvu ya damu ya Yesu na kupiga kwa nguvu ya damu ya Yesu kila madhabahu inayomuinda. Mtenge na kila marafiki ambao ni watabishaji na wakumrudisha nyuma. Katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, ninaomba. Amen.